Kukiwa kunaendelea na zoezi la uokoaji wa majeruhi pamoja na kutafuta miili ya watu ambao wamepoteza maisha baada ya ajali ya kuanguka kwa jengo la ghorofa, nyumba yenye ghorofa 5 pale Kariakoo, mtaa wa Msimbazi. Pia kuna shughuli nyingi zinaendelea za uokoaji na watu mbalimbali wamekuwa wakijitokeza, lakini pia mnamo siku ya jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan yeye pia alihutubia taifa na kutoa idadi ya watu waliojeruhiwa ambayo ilikuwa imevuka 80 na watu ambao wamepoteza maisha ambao walikuwa wamevuka 10. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikumbukwe kwamba hayupo nchini, yupo nje ya nchi katika ziara zake na majukumu yake, lakini alipata wasaa wa kuhutubia taifa, lakini pia kutoa pole kwa waliofikwa na madhira haya akisema poleni, na alipata muda kuzungumza, hasa kutoa maagizo kwa ajili ya hatua ambazo zinatakiwa kuchukuliwa. Moja kati ya hatua ambayo ni moja kati ya maagizo yake ni mmiliki wa jengo ambalo lilianguka, nazungumzia hilo jengo la ghorofa 5 Kariakoo, kwamba achukuliwe hatua za kiuchunguzi, na nadhani wale ambao wanahusika na uchunguzi huo watakuwa wameshaanza kazi hiyo. Rais Samia Suluhu Hassan ametoa hizo pole, lakini pia ameagiza mmiliki wa jengo aweze kuchunguzwa. Sikiliza maneno ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndugu wananchi, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa kuporomoka kwa jengo la ghorofa katika eneo la Kariakoo mkoani Dar es Salaam. Kufuatia tukio hilo, nimekuwa nikipata taarifa za mara kwa mara kutoka kwa Waziri Mkuu kuhusu mwenendo wa zoezi la uokoaji na ninaendelea kufuatilia zoezi hilo kwa karibu zaidi. Hadi saa 4 asubuhi leo, jumla ya watu 84 waliokolewa na kufikishwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Kati ya hao, majeruhi 26 bado wanaendelea na matibabu. Pamoja na hao, kwa huzuni kubwa tumewapoteza wenzetu 13 katika tukio hilo. Serikali itabeba gharama za matibabu kwa wote waliojeruhiwa na kuhakikisha waliofariki wanastiriwa ipasavyo. Nitoe pole kwa ndugu, jamaa na marafiki walioguswa na tukio hili. Niwaombe Watanzania wote tuwaweke kwenye maombi wote walioathirika na tukio hili na tuwaombee pumziko la amani wenzetu waliotangulia mbele za haki. Serikali itaendelea kutoa taarifa zaidi kuhusu zoezi la uokozi hadi hapo zoezi hili litakapokamilika. Hadi sasa sababu za kitaalamu za jengo hilo kuporomoka bado hazijachunguzwa na kubainishwa, kwani kipaumbele chetu kwanza kilikuwa ni kuwaokoa wenzetu waliokuwa ndani ya jengo hilo. Navipongeza na kuvishukuru vyombo vyote vya usalama ambavyo vinaendelea na zoezi hili la uokoaji wa ndugu zetu waliokumbwa na kadhia hii. Vile vile ninashukuru mashirika binafsi na wananchi wote waliojitolea na waliojitoa na waliotoa ushirikiano katika zoezi hilo. Ninawashukuru pia madaktari wanaoendelea kuwahudumia majeruhi. Nampongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na timu zao kwa kusimamia kazi kubwa iliyofanyika ya uokozi. Ndugu wananchi, nimesema kuwa kipaumbele chetu kilikuwa ni kuokoa wananchi wenzetu kwanza. Baada ya zoezi hili kukamilika, namtaka Waziri Mkuu aongoze timu ya wakaguzi majengo waendelee na zoezi la kukagua eneo lote la Kariakoo na tupate taarifa kamili ya hali ya majengo ya Kariakoo ilivyo. Kwa upande mwingine, jeshi la polisi nalo lipate taarifa kamili kwa mmiliki wa jengo lililoporomoka Jinsi ya ujenzi ulivyokuwa ukifanyika. Ndugu wananchi, serikali inahakikisha ushirikiano wake kuanzia mwanzo wa zoezi hili hadi mwisho, na kwamba taarifa za uchunguzi zitakapopatikana, basi taarifa hizi zitawekwa wazi kwa wananchi wote na hatua zitakazochukuliwa na serikali zitaelezwa kwa kina. Asanteni sana.